Nitumie fursa hii kupongeza sana uongozi wa mkoa chini ya uongozi wako Mheshimiwa John Mongella, mkuu wa mkoa wa Mwanza, kwa kazi nzuri inayofanyika kwenye mkoa wetu wa Mwanza. ICAP ni shirika la kimataifa lisilo la kiserikali, linashirikiana na Chuo Kikuu cha Columbia New York nchini Marekani. ICAP ilisajiliwa nchini Tanzania mwaka 2005 kama MSPH Tanzania LLC. Mradi wa Fikia unafadhiliwa kwa hisani ya serikali ya watu wa Marekani kupitia PEPFAR kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, timu za taifa ya mkoa, timu za afya za wilaya, vituo vya tiba. ICAP imekuwa ikitoa huduma za kinga ya ukimwi kwa jamii. ICAP inafanya kazi katika mikoa 8 ambayo ni Mwanza, Kagera, Mara, Simiyu, Geita, Dar es Salaam, Kigoma na Pwani. Kwa mwaka huu wa fedha, shirika la ICAP kwa kushirikiana na serikali ya mkoa umeweza kufanikisha kutoa huduma za upimaji wa virusi vya ukimwi kwa watu 52,724 na kutambua wateja wapya wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi 7,515 sawa na asilimia 14. Kati ya 7,515, asilimia 90 wameweza kuingizwa kwenye huduma za dawa, yani matumizi ya dawa za kupunguza na kufubaza virusi vya ukimwi. Nichukue nafasi hii kuikumbusha jamii hususani inayotuzunguka kuendelea kujikinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Aidha, tuendelee kuwakumbusha wanaoishi na virusi vya ukimwi, yani WAVIU, kuendelea kutumia dawa za kufubaza makali ya virusi vya ukimwi ARV bila kuacha.
Kazi nzuri ambayo inafanyika hapa kwa kuwahudumia Watanzania walioko wilaya hii ya Magu, tarafa ya Ndagalu. Kwa heshima na taadhima, niombe mimi binafsi nikukaribishe wewe uweze kuzungumza na wenzetu. Kwa kweli kazi nzuri walioifanya hii na wananchi wakiwa wanakusikiliza. Karibu mkuu wa mkoa wa Mwanza.
Tuwashukuru sana ndugu zetu wa ICAP. Gari hili, huduma hii tuliizindua pale Mwanza, na nikawaambia kwamba ningependa itakapokuwa imeanza kazi twende tukashuhudie ikifanya kazi, kwa sababu kuna tatizo. Sisi viongozi mara nyingi tunaitwa kwenye mambo haya ya kuzindua, alafu unashangaa unazindua kitu, ukija kugundua kumbe jambo lenyewe lilikufa wala halikuwa na tija. Sasa leo mimi ni shahidi kwamba kweli ile program tuliyozindua inafanya kazi, na haya ni matunda ya uongozi mzuri wa serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Uongozi wa serikali ya awamu ya tano, sera zake, ufanisi wake ndio unaovutia wadau wa maendeleo kuja kushirikiana na sisi nchini hapa. Leo tunaona watu wa Marekani wamesaidia programu hii na imelenga kufika maeneo ambayo huduma haziko karibu. Leo unaona wana programu hii ya kutoa huduma za kutoa dawa na kutoa vipimo kufubaza maambukizi ya ukimwi. Mnajua ukimwi ni hatari. Ukimwi unaathiri sana kaya zetu, unaathiri sana nguvu kazi, na tunapoteza gharama nyingi kwa ajili ya kutibu au kujiimarisha kama mtu ameathirika kwenye familia. Leo ndugu zetu hao wanatufikia, lakini sio hivyo tu, wanatoa huduma kwenye gari hili kama inayopatikana kwenye zahanati au kituo cha afya, na wataalamu, mmeona wataalamu wote wapo. Kwa hiyo hata magonjwa mengine nayo watu wanapata vipimo na wanapata tiba. Tumpongeze sana Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo niwapongeze sana ndugu zetu wa ICAP kupitia ndugu zetu wa Marekani. Msaada huu una maana sana, lakini na sisi tujenge uwezo, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, daktari wa wilaya, tuimarishe mifumo yetu ya kutoa huduma za afya, kwa sababu na serikali nayo imewekeza sana kwenye mifumo ya afya. Mnajua vimejengwa vituo vya afya Kahangala, kimejengwa kituo cha afya Lugeye, zahanati zimejengwa kila mahali, ukarabati umefanywa, dawa zimeletwa. Leo kwenye mkoa wetu hatuna uhaba wa dawa. Mwananchi yote akienda sehemu akinyimwa dawa atoe taarifa. Dawa zipo nyingi. Kwa hiyo ikitokea sehemu kwenye kituo cha kutolea huduma mtu akakwambia dawa hamna, ni muongo, toa taarifa, tusaidiane. Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameongeza fedha nyingi kwa ajili ya wananchi wake kupata dawa. Kwa tumuunge mkono Dr. John Pombe Magufuli.
Ili aweze kipindi kijacho aweze kufanya mambo makubwa zaidi. Na ICAP hao ni watu wema sana, wametoa hii gari lakini wameleta na boti ya kutoa huduma za afya kwenye visiwa vyetu, kwenye ziwa Victoria. Ni jambo kubwa sana, tunawapongeza sana, na sisi kama serikali siku zote tutakuwa pamoja, tutawaunga mkono. Kama kuna jambo lolote, changamoto yoyote, basi mtushirikishe, sisi tutawasaidia.